Wa kwanza ni mtu mwenye wivu. Mtu mwenye wivu anaishi kwa mateso makubwa kweli kweli, kwa sababu maisha yake anayajenga katika kuangalia mafanikio ya watu wengine. Anapoona mafanikio ya watu wengine anaumia kweli kweli, anateseka kweli kweli, anahangaika kweli kweli, lakini hana cha kufanya zaidi ya yale maumivu. Mateso hayo ni madogo, hayo mateso ni madogo. Wewe uko wapi? Kwa hiyo kati ya watu wanaoishi kwenye mateso makubwa ni mtu mwenye wivu. Anaishi kwenye mateso makubwa, anaweza hata akasahau kwenda kumtolea Mungu shukrani kwa sababu nimshukuru nini? Wa pili anayeishi kwa mateso makubwa ni mtu mvivu. Mtu mvivu anahangaika kweli kweli, anateseka kweli kweli, kwa sababu anadhani kwamba kila aliyefanikiwa amefanikiwa kwa njia ya mkato. Anadhani kwamba kila anayefanya vizuri anafanya vizuri kwa njia ambayo sio halali. Kumbe matokeo yake, badala ya kufanya kazi, badala ya kuwajibika, badala ya kutenda, anabaki kulalamika, anabaki kuangalia kwamba kwa nini mwenzangu anafanikiwa, mimi sifanikiwi. Mateso hayo ni makubwa mno, yanatosha kumnyima mtu usingizi. Hayo ni mateso ambayo yanaumiza moyo. Hata kama mwili unaneemeka, lakini moyo unaendelea kusononeka. Ni mateso ambayo ni mateso makubwa sana. Tuwe watu wenye shukrani. Mvivu hana shukrani. Mvivu utamsaidia, utajaribu kumuinua, utampa ndoana, utamwambia vua samaki sasa ule, usiwe unapita pita kuomba samaki. Atasema hapana, samaki mzuri ni yule wa kufanya nini? Samaki mzuri ni yule uliyepewa. Samaki mzuri ni yule uliyedokoa. Mzuri ni yule uliyevua wewe kwa mikono yako. Kama una shukrani, utamshukuru yule aliyekupa ndoana, si yule aliyekupa samaki, kwa sababu aliyekupa samaki anataka uendelee kuwa omba omba, lakini anayekupa ndoana anataka na wewe uweze kuwa unavua samaki na unawapatia wengine. Usipofanya hivyo utateseka, kwa sababu utaishi maisha ya kuomba omba. Maisha ya kuomba omba ni maisha ya mtu ambaye hana shukrani, kwa sababu atakapokuja kesho akakuta hauna, ukamwambia sina, atasema wewe ni mchoyo, atakuhukumu kulingana na sheria zake. Mungu anataka tujifunze kuwa watu wenye bidii kusudi tuwe watu wenye shukrani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndugu zangu, wengi tunakwama kwa sababu tunakosa shukrani mbele ya Mungu. Tunakosa shukrani, tunadhani kwamba hata mema mazuri na vipawa tunavyovipokea kutoka kwa Mungu kwamba ni haki yetu, kwamba ni juhudi binafsi. Ukilima ukafanikiwa ukavuna mazao yako, hutakwenda kanisani kutoa shukrani na wala hautatoa zaka, kwa sababu utasema ni juhudi binafsi ndizo ambazo zimeniletea mafanikio. Tubadilishe mioyo yetu, tufanane na yule mkoma, tumrudie Mungu. Wengi tunapoteza talanta, wengi tunapoteza vipaji kwa sababu tunakosa shukrani mbele ya Mungu. Na tunapokosa shukrani mbele ya Mungu, tunashindwa kumwambia asante kwa ajili ya mema ambayo Mungu anatukirimia. Na mtu wa tatu ambaye anaishi kwa mateso ni mtu mbinafsi. Mtu mbinafsi anaangalia roho yake. Mtu mbinafsi anaangalia nafsi yake. Ndugu zangu, leo tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya hawa masista Catherine na Sister Christina, kila wakati tutambue kwamba katika utume wetu, katika huduma tunazozitoa, tunafanikiwa kwa sababu kuna watu ambao tunaambatana nao, kuna watu ambao wamekuwa msaada kwetu. Hata kama hakukupatia chochote physically mkononi, lakini amekutia moyo.
Amekuombea, amekushauri. Hao ni wengi sana, sio wa kutaja. Leo unapomtolea Mungu shukrani, leo unapomwambia Mungu asante, hao muwaweke katika sala zenu. Toleeni sadaka ya leo kwa ajili yao na kwa ajili yenu nyinyi wenyewe.